Habari habari jamani, kuna mauaji yametokea state ya Alabama, sehemu inaitwa Birmingham. Yaani hayo mauaji yametokea, watu wanne wamekufa pale pale, watu wanne wamekufa, wameshutiwa, wamekufa, watu 17 wametoka pale, wamekuwa injured, wengine miguu wanashindwa kutembea, wengine yani mwingine yani watu wamepigwa risasi, watu wamechezea risasi. Na hii imetokea Jumapili iliyopita tarehe 22 Septemba 2024, yaani ni juzi tu hapa. So hii habari bana ya watu wamekufa au wanne ni vijana, yaani ni vijana, so inasikitisha. Na mara nyingi ndo vijana wanakuwa wanauana sana wenyewe kwa wenyewe, wanakuwa wanauana sana. Hii sehemu hii shooting imetokea wapi? Imetokea sehemu inaitwa Five Points. Tunajua kwa watu ambao wanaishi Marekani wanajua sehemu za Five Points zinavyokuaga na vitu vingi, zinakuwa na entertainment, kutakuwa kuna restaurants pale, kutakuwa kuna pubs, kutakuwa kuna yani kuna vitu, kuna entertainment nyingi, kuna miziki pale, kuna labda kuna bendi, kuna watu wanapiga bendi, wana nini. Tunajua jinsi ambavyo kunakuwa na ni sehemu za entertainment au watu ni wamewekeza kwenye entertainment na chakula. So hiyo sehemu ni sehemu ambayo ina watu wengi. Ukienda sehemu nyingi za Five Points kwenye weekends na sikukuu, siku za holidays na weekends huwa zinajaa, yani zinajaa sana. So hawa watu ilikuwa imefika kama saa 5 usiku, mida ya saa 5 usiku kuna gari ikawa imekuja pale. Ilivyokuja wakashuka watu wakiwa wamebeba guns. Walivyofika pale wakaanza kushoot, wakashuti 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 mpaka yule mtu aliokuwa anamtaka afe wakahakikisha amekufa, ndo wakaondoka. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo yani ni kumwomba sana Mungu, kwa sababu unaweza ukatoka hapa nyumbani ukasema leo weekend nataka tu nikaenjoy sehemu, kila sehemu, hamna sehemu salama huko, nikaenjoy. Unafika kule umekaa unakula chakula chako kizuri au unakunywa kinywaji chako, unashangaa mtu anakuja anaanza kushoot, lakini yeye anayemshoot labda ni mtu ambaye ni meza ya pembeni, lakini akishoot wanashoot, unaweza nao ukajikuta umeuliwa. Yani bystanders wanakuwa wanauliwa kwa staili hiyo. Yani mtu amefika pale anafanya mambo yake, lakini kuna mtu mmoja anakuwa targeted. Unakuta mtu mmoja anakuwa targeted, anawaponza wote. So yani sijui nisemeje. Sasa kuna huyu dada actually wamekufa watu wanne, wanaume watatu na mwanamke mmoja. Au wanaume wana miaka 27, ni vijana bado, vijana wana nguvu, na vijana hao ndo wanakuwa wanafanya sana hizi shooting, wanafanya sana hizi shooting. Sasa kuna huyu binti mdogo ana miaka 21. Huyu binti ni mwanafunzi wa chuo, ana miaka 21, anaitwa Anitra, ana miaka 21 na ana mtoto wa mwaka mmoja, mtoto wake ana mwaka mmoja na miezi 6. Huyu binti ameuliwa pale, na huyu binti baba wa mtoto wake, tuseme boyfriend, alikuwa boyfriend wake aliyempa ule ujauzito mwaka 2022. Alipata ujauzito mwaka 2022 akiwa mjamzito, yule boyfriend wake aliuliwa kwenye mass shooting ya hivi hivi, aliuliwa. Kwa yule binti akabaki mjamzito, boyfriend wake ameuliwa Septemba, hiyo ilikuwa Septemba 21st, ilikuwa tarehe 21 Septemba 2022, boyfriend wake aliuliwa. So mwaka jana 2023 March, huyo binti kajifungua mtoto wake salama, akaendelea kuishi, analea mtoto wake peke yake kama single mother, anaishi nyumbani kwao na mama yake. Mwaka huu sasa Septemba, yani pata picha, Septemba ya mwaka juzi Boyfriend wake, baba mtoto wake aliuliwa, alishutiwa. Mwaka huu Septemba 22, Septemba 22 Jumapili, ameuliwa yeye. Wameacha mtoto wa mwaka mmoja na miezi 6. So kuna watu wanasema inawezekana yeye ndo alikuwa target na yule mtu alomshuti boyfriend wake labda ile miaka 2 alikuwa labda anawatarget awaue wote, ndo maana akasubiri tena kamuua yule boyfriend wake, akasubiri muda upite, kaja kummalizia yeye, kaja kumalizia familia nzima. So mtoto amebaki mwenyewe, analelewa na bibi yake. Kuna watu wame create page ya GoFundMe wanataka kumsupport huyo mtoto ili bibi yake aweze kuwa na hela ya matunzo na nini, kwa sababu bibi yake naye ni mtu mzima, iwasaidie mpaka college. Sasa yani unaweza kuona jinsi gani huku usalama ni mdogo popote unapoenda. Anyways, sio huku tu, nadhani kila mahali usalama ni mdogo, lakini naona huku pamezidi, kwa sababu huku unaweza ukasema ah, mimi sitoki, siendi sehemu za starehe, siendi kula sehemu za starehe, nitakula nyumbani, lakini lazima utatoka kwenda kununua vitu vya kula, vya kupika, kwa sababu huku mpaka kwenye masupermarket, kwenye mastore watu wanaenda kununua tu groceries, unaenda tu kununua vyakula, watu wanauliwa. Unaweza ukasema mimi siendi huko sehemu za starehe, naenda tu store, tena siendi usiku, nitaenda mchana. Unafika mchana siku hiyo, mko watu wengi, mnazunguka, kila mtu anachukua kitu chake kwenye store, mtu anaanza kushoot, ni kawaida. Kwa hiyo ni kumwomba sana Mungu atuepushe, yani mtu usiende sehemu ambapo ni wrong time. Yani Mungu atupe tu sign kwamba usiende huku leo. Yani Mungu tu atusaidie, kwa sababu yani hujui utaenda wapi, utaenda kukutana na mass shooting, kwa sababu zinatokea sana. Alafu wanasema hii mass shooting ni ya 404, yani kuanzia mwaka huu January 2024 mpaka sasa hivi Septemba, hii ni shooting ya 404. Kwa hiyo kuna 403 zilishatokea nyuma kabla ya Jumapili. Yaani pata picha, tuna siku kwa mwaka, mwaka una siku 365, 366, na mpaka sasa hivi tuko Septemba, hatujamaliza mwaka, tupo Septemba. Kwa hiyo kama tupo Septemba, maanake tumeshatimiza siku 200 maybe 70, 270 labda 270 na kitu. Sasa katika hizi siku 270 na kitu watu wameshafanya shooting 404. Kwa hiyo inamaanisha ukipiga mahesabu kwa wana mahesabu, ukipiga mahesabu kwamba ni kila siku kuna shooting, alafu kuna siku moja kuna shooting zaidi ya moja. Yaani kila siku watu wanapigwa risasi, kila siku hapa Marekani watu wanauliwa, wanapigwa risasi kila siku, na kuna siku zingine watu wanauliwa zaidi, yani kuna shooting zinatokea zaidi ya moja. Kuna siku zingine kuna shooting labda mbili, kuna sehemu zingine, kuna siku zingine shooting zinatokea tatu. Kwa hiyo mtu unatakiwa kuwa makini na yani kuomba Mungu na kuwa makini kuangalia sehemu tunazoenda, japokuwa hamna sehemu sasa hivi, yani kila sehemu imeharibika, japo yani mtu tu anaamka asubuhi anasema leo yule mtu aliniudhi, leo naenda kumuua. Mtu anakufuata we hujui, unaendesha gari yako, unafika sehemu unapaki, kumbe unafuatiliwa nyuma. Wanajiridhisha umekaa sehemu fulani, wanaleta gani zao, wanakuua wewe na watu wengine wanaokuzunguka, hawajali, kwa sababu hao watu ambao wamekuwa injured 17. Pata picha, una injure watu 17 ambao hawahusiki na chochote unachotaka, yani hawahusiki na hiyo bifi yako, lakini unawaumiza watu wengine, wanashindwa kutembea, unawapiga miguu, wengine unawapiga mikono, unawavunja mikono, unawavunja miguu, wengine wanawapiga huku kifuani, mwingine alipigwa karibia na tumbo, lakini mpaka sasa hivi yuko hospitalini, haijajulikana kama watasurvive wangapi mpaka sasa hivi. So na FBI mpaka sasa hivi hawajawakamata hao watu, hawajawakamata bado.